Yes, hali gani wewe ambaye huwa unatenga muda wako kuangazia kile ambacho huwa tunakuangazia kutokea hapa kwenye meza ya machampioni ni Ayoma TV kwa wakati mwingine. Asante sana Bruno Kaolela nyuma ya kamera, mimi ni Super Diego Nixon Bon. Kwa wakati huu tukianza kuangazia meza machampioni, kile ambacho kimejiri kwenye kurasa za mbele za magazeti tofauti tofauti ya kimichezo. Tunalo gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, nalo si lingine ni Mwanaspoti. Kata kiu yako ya michezo na burudani, lenyewe likiwa na picha kubwa inayomuonyesha Achieng Josh Onyango, nyota huyu wa Kenya, akiwa amepamba gazeti hili kwa siku hii ya leo na kichwa kikisomeka umri wa mastaa Onyango mdogo kwa Mauya. Yes, umri wa wachezaji unashtua, wataalamu wanena. CAF kwa mujibu wa kanuni, kila timu lazima iwasilishe orodha na umri ya mastaa wake. Yes, na kama ambavyo limeainisha hapa gazeti la Mwanaspoti kwamba umri wa Onyango basi haufui dafu kwa ule umri wa Zawadi Mauya. Tutaweza kufahamu zaidi kwa kupitia ndani kwenye kurasa za ndani, tujue kuna usahihi ama ukweli kiasi gani kufuatia hichi ambacho kwa muonekano tu wengi wanaona kwamba Josh Achieng Onyango anaweza akawa ni mkubwa zaidi kuliko wachezaji wengi wa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, hususan timu hizi pacha za Kariakoo, lakini kumbe yeye ni kijana mdogo tu kwa baadhi ya nyota ambao wanakipiga kwenye timu hizi. Simba yaja na mkakati mpya, Vipers itakiwasha na Simba wiki ijayo na bado wana nafasi ya kusonga mbele. Prisons yaanza hesabu za vidole, Edo aichambua Yanga ya kimataifa. Ndani ya gazeti tufahamu, tutaweza kupitia kurasa hizo za mwandishi Edo Kumwembe. Wachezaji Yanga Sports Club, wananchi mmesikia, Nabi aanza na mipira ya kutengwa CAF. Tunafahamu kwamba Young Africans mpaka kufika hivi sasa wamecheza mechi tatu pekee kwenye kundi, kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na katika mechi hizo tatu tayari amekwisha kuruhusu mabao manne na mabao yote hayo yakiwa ni mipira ya kutenga. Hivyo inaonekana kuwa ni ugonjwa ama ni tatizo ambalo linaendelea kuwasumbua timu hii ama jeshi hili la wananchi. Lakini kwa hivi sasa kupitia gazeti la Mwanaspoti linaandika kwamba wameanza kulifanyia kazi. Mwalimu Nasreddine Nabi Mtunisi huyu amewaweka chini na kuanza kufanyia kazi mipira hiyo ambayo imekuwa ikiwaadhibu kwelikweli Young Africans. Kupitia gazeti la Sport Extra Jumanne hii ya leo likiwa na kichwa kikubwa kinachosomeka Simba yaandaa nondo mpya, Vipers Horoya kazi wanayo, mikakati ya Yanga CAF tishio, kocha achora ramani nzima, hesabu za robo fainali zipo hivi. Picha kubwa ikimuonyesha Inonga Baka akiwa pamoja na Kibu Dennis pamoja na Moses Phiri wakiwa kwenye picha pamoja, huku chini tukiona maandishi ama kichwa chenye rangi ya kijani na manjano kikinogeshwa na picha ya wakufunzi walimu wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia Mtunis Nasreddine Nabi pamoja na Mburundi wanamuita Cedric Kaze. Yes, Ten Hag mwamba kwelikweli akiwa na picha hapo akiwa pamoja na kombe la Carabao ambalo Manchester United wamelitwaa hivi karibuni. Robertinho ampa Baleke kazi maalum. Roberto Oliveira ananukuliwa kumpa Baleke Jean Otosi Baleke kazi maalum. Kumbuka tu kwamba Baleke ni moja kati ya nyota ambao walisajiliwa kwenye dirisha hili dogo kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na tayari alikuwa na mwanzo mzuri kwa kutupia bao kwenye mechi yake ya kwanza tu dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Jamhuri. Hivyo hivyo amekuwa na muendelezo mzuri, lakini kwa siku za hivi karibuni hatujamuona kwenye makali yake yale. Hivyo tunatazamia kuona ni kipi hasa ambacho Roberto Oliveira, Robertinho Mbrazili huyu anampatia striker huyu, ni jukumu lipi hilo jipya ambalo amempatia, tutaweza kulifahamu hapo ambapo ataanza kulifanyia kazi. Kwa upande wa michezo na burudani leo hii tukihitimisha na gazeti la Wananchi, leo hii Aucho hali yake iko hivi hapa, ikionekana picha kubwa inaonyesha nyota wa Young Africans wakiwa wanatetema. Namuona hapa Fiston Kalala Mayele mkongomani huyu, akiwemo pamoja na Jesui Moloko ambaye pia ni mkongomani.
Pia Mutambala Lomalisa Joyce Kongomani, pia Congo Finest wakiwa pamoja na nyota ama nahodha wao wa kutumainiwa wanamuita Bakari Nondo Mwamnyeto, wote watafia kwa Mkapa CAF. Yes, jeshi Yanga larejea kuwa subiri wa Mali. Jeshi la Yanga leo hii linatazamiwa kutua ndani ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 kutokea Mali, ambapo waliweka kituo ndani ya Addis. Addis wataanza safari kuja kutua kwenye ardhi ya Dar es Salaam tayari kwa kuanza maandalizi yao kwa mechi ambazo zinafuata, ambapo watakuwa na kibarua tena cha kimataifa weekend hii. Morrison narudi kwa kishindo, picha ikionekana hapo akiwa anajifua kurejea taratibu. Yanga yawashusha presha mashabiki, hesabu za ibeba Yanga robo fainali ya CAF. Takwimu zimenyooka mwanzo mwisho. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Wananchi limeandika habari zake leo hii, na ikiwa inatutamatishia habari za michezo na burudani kwa siku hii ya leo ambazo tumeziangazia kupitia magazeti tofauti tofauti ya kimichezo. Shukran sana kwa wewe ambaye umetenga muda kupitia kile ambacho tumekuandalia leo hii. Mpaka wakati mwingine, asante sana Bruno Kaolela, mimi ni Super Diego Nixon Bon. Shukran.